Your financial net worth.
At about 4 billion shillings.
Your financial net worth.
My net worth is a combination of mine and my husband, and it's 455 840, 455,845,000.
What is your worth?
694 million.
Wa, so mko na pesa?
Imejaa Jogoo House mpaka inamwagika kupitia windows.
Na unajuaje?
Mimi ni gavana ya area bwana.
Siku unaongea kuhusu hiyo pesa kidogo nimekuona nayo hapo.
Ati?
Eh, uto tumakaratasi nimeona umeshika hapo, hata hatuwezi fika 2K.
Pesa ya West Pokot inaitwa karatasi. Shindwe.
Kwanza hiyo ndio nitatumia kuwasha jiko kesho.
Mathare ndio unatakana kupelekwa. Hospitali kubwa ya Kenya ya wale vichwa imeharibika.
Hey, unafikiria naogopa?
Leo ni leo, hata kayesema kesho ni uongo.
Shika wao leo, kwani ni kesho?
Nini kumeharibika ni nini? Kwani niko nchi ingine?
Hii wa, yani madividi uko na hiyo pesa yote? Haki hii Kenya si fair.
Mimi hakunanga Kenya baya, Kenya baya gani? Labda watu wote wahame, niyo wa mwisho.
Sasa ni nini dad?
Uliniitia nini?
Na si mimi nilikuita doka muone venye watu wako na pesa.
Mimi ni tajiri.
Hey!
Niko na shamba mpaka nimeambia Mungu, mimi sitaki shamba ingine, pea wale watu hawana.
Haki pesa. Na venye mtu akiwa na pesa anapatanaga na bibi mkio.
Mtu mrembo ambaye ako na eloquence.
Hey.
Ba, sasa ajue kizungu. By the way, nyinyi mnaongea kizungu na mama?
Tunaongea kizungu from Monday to Friday.
Imagine mimi wangu hajui kuongea.
Kwani wewe shetani alihamia kwako?
Eh, kwanza siku hizi nimeona ati tukikosana na kupigia simu.
Mimi ni slay queen.
Namba yangu nilikupatia, si unisumbue na bwana yako. Teakuli chakula si ukule. Si bwana yako analala kwa sofa set. Na wewe si uende kwa sofa set. Si labda kitanda iko na kuguni. Enda kwa sofa set. Mwambie soga soga tulale. Hata mimi nimesikia hiyo kitanda hii.
Just a minute. Kiniangalia. Nakaa kwa mwanaume. Nakaa.
Usinipigie simu tena, pigia polisi. Ama wale watu wa corona waje wakakupime.
Hata sikutaki.
Kwenda! Toka kwenda huko.
I hope amesikia.
Eh.
Yes. Alafu sawa ya nko, net worth yako ni ngapi?
Bilioni 5.5.
Ala, kwani mayai yako ilipatanga wateja?
Kumbe wewe unajua hii kitu ni tamu sana na uambii majirani.
Wa, kwani pande unauzanga ngapi?
Mayai milioni 10.
Kudume. What did you say?
Hey, wa, kwani kuku wako wanazananga aje?
Kuna kuku na zanga twins.
Hey. Hiyo ni uongo. Sijaisikia kuku wanazaa twins.
Shut your mouth forever.
Hey, really?
Sasa
poa sana. Nimesikia ati mnatafuta Steve.
Ukweli ni kwamba tulimtafuta.
I thought ni fununu, so ni ukweli.
Si namna hiyo.
Kai.
Unafikiri ni mchezo?
Na si ndio anko, kwani wanamtakia aje?
Watasema.
Sisi we have no problem with Kalonzo Musyoka. But we don't understand him at all.
I think my brain just committed suicide.
Sasa hatuelewi kwa nini anachanganyikiwa.
Oh, lakini imagine tulikuwa na yeye leo.
Wapi?
Hapa tu.
Makutano hapa hapa street.
Niliwaambia wakati nilikuwa hapa. Kama mnakumbuka. Niliwaambia Mungu akinijalia nifanye niunde serikali, nitatafuta ndugu yangu Stephen nimshirikishe katika kuendesha hiyo serikali. Si namna hiyo?
Hey, by the way, kwani kulienda aje?
Mimi mwenyewe nimemtafuta huyo Stephen, nimeketi chini na yeye, nikamwambia ndio hii serikali tuende pamoja. Akaniambia kwanza anataka kujaribu ya upinzani.
So hiyo ni kitu ameamua.
Wacha ajaribu kidogo, alafu tutaona vile. So si namna hiyo? Wacha ajaribu hiyo ya upinzani kwanza tuone.
Mimi I wish tu angeingia kwa ile chama yako dad.
Nimempigia simu juzi, hawezi kuchukua.
Hey, sasa mbona hakupick?
Sijui.
Lakini si bado wanaweza ingia hata saa hii.
What? What are you talking about? Haipeanwi bure.
Aida, hiyo ni beshte yangu. Wewe chukua tu 700.
700, mimi nitisha 700. Mimi ni mgonjwa.
Na sio ni msee wa home.
Sasa huyu si wa Murang'a.
Time has now come to stop telling the people of Mount Kenya region that Kalonzo is not a Mkikuyu. I am.
Hiyo ni uongo.
Yeah, you mean ametusikia? Kwani alikuwa wapi?
Anauza duka yake ya M-Pesa.
Lakini si hatuna ubaya na wewe. Willy anasema ati amekutafuta sana.
Ruto kwanza amejifanya yeye ndio wakili wa Kalonzo.
Wewe Steve huwezi sema hivyo. Unajua ni kazi unatafutiwa na do you know Riggy G hakuwa anataka.
Allah! Huyu rais wetu, kwa sababu mimi ni Mkristo, lazima nimwambie ukweli ama nisimwambie?
Why was I not be asked where I made money when I was with Uhuru Kenyatta?
Mimi si Uhuru Kenyatta utaniletea.
Msione simba amenyeshewa ufikirie ni paka.
Mimi karibu tukosana na yeye.
Hey! Aye mi temi ba.
Sasa anagawa serikali, kura hapa ni kidogo, amepatia foreign affairs. Amechukua, amepatia Penina. Amechukua, amepatia. Nikamuuliza, hii watu na hakuna kura walete, bora unapatia kila kitu.
You are the principal sponsor of the demonstration.
Hii Wakamba wananipenda, lakini viongozi wao ndio wanapoteza hao njia.
Najua Wakamba ni waaminifu, wakisema na wao ni kama kina mama, wakisema watakupatia, watakupatia.
Mtu mwingine hata nikiona naweza piga teke namna hii.
Gai.
Eh, hata nilikuwa hapo.
Mwongo wewe. Photo.
Kai, we dad hujaenda home.
Mjinga wewe.
Lakini dad, kaungo kamoja kaizi nizuia kuingia mbinguni.
Mbinguni si kwa mama yako.
Inakuwa nimewafanyia nini leo? Hebu kwanza tuweni chapo moja moja hapo.
Yesu!
This grammar na wow.
Uongeze kachumbari.
Yesu!
Siwezi. Utaona ile gumi nitakupiga hapo. Itakuwa mada kesi bure na kube.
Yaani hata kitu ya kubaiwa unaongea hivyo dad.
Ah ah. Umenisikia?
Kwani umeniamulia aje leo?
Sasa umekuja na kibelebele yako hapo.
Ai, lakini
Ah.
Haya ni mambo yako.
These are things that happened 10, 12 years ago, clean business. And that is why I'm being persecuted in the press. I have asked them, if you have evidence that I've stolen, take me to court and I will face justice.
Hey dad.
My son.
Si niliwacha kama umeapply kazi ya kukua CS na sikusikia jina yako jana. Kwani kulienda aje?
Hata sijapata comment moja.
Kai oye, na ulikuwa unataka kureplace nani?
Anaitwa Matiang'i.
Hey, unafikiria Matiang'i ungeweza?
Yes. Oh, what?
Sikieni dad, unasema yes ni nini uko nayo?
Niko na AK47.
Kwani inakuanga wapi yenye sijaiona?
Mimi naweza kutumia hii kama gun.
Hey, daddy, you can lie.
Hiyo hata nikatuma mtu hii hawezi ogopa.
Tuma! Si utume mjinga, tuma.
Ah, hii utamfanyia nini?
Nimfyatue.
Okay, na nikuulize, hiyo kitu yenye ulikuwa unataka ilipewa nani?
Sijui.
Imagine pia mimi sijui wewe Willy.
Sasa
hapo kwa Matiang'i ulipea nani?
The Minister for Interior and National Administration, the Honorable Professor Abraham Kithure Kindiki.
Sasa mbona ulipeana na dada alikuwa amekwambia ati anataka?
Mambo ni wazi mchana mchana. Ama namna gani? Watu wako na network, watu wanasikia simu, watu wanasikia redio, watu wanajua nini inaendelea Kenya hii. Huwezi kuja kuwaambia ati uko na plan ya kuzunguka jikoni hapa ambayo haiwezi kuunda serikali ya mtu yeyote ati watu wakufuate.
Na kwani masomo yake haikuqualify?
Alikuwa class 7.
We tuliza bori.
Wewe ni mtu kumbavu ya mwisho.
Jesus! Simuje munimese. Simuje munitafune.
Photo.
Simuje munitoe hapa. Sijaribu.
Wa dad, si ukuwe tu mpole, si ati kazi imeisha. Imagine unaweza pewa ambassador ama PS.
Oh yes.
Eh, dad, si unajitambua. Hebu kwanza ongea kwa kizungu wasikie.
Welcome viewers wherever you are. My name is James Maina. I want to let you know today that God is good all the time and don't panic because God is in control. I'm a singer, I'm a musician. You can tell somebody who is a musician when nimejaribu sana kushika Kiingereza from 1964 kama niliacha shule.
Wa, imagine kuna terminologies umetumia hapo sijaisikia.
Mimi nilisomea America.
Oh, that's why. Na kwani ulikuwa unasoma hadi saa ngapi?
Usiku saa 9.
Okay, ni sawa. Na by the way hii ilipewa nani?
Minister for Trade, Investment and Industry, the Honorable Moses Kuria.
Ah, kushimenya najua.
Si ndio? Kwani ni kesho?
Okay, ni sawa, lakini singepea hadi ya mkuu yenye ilikuwa ya Mutahi.
Sitaki.
Sasa sikieni huyu namtetea anasema ati hataki. Kwa nini sasa?
Shida ni corona.
Ni sawa, na ya kukua ticha ungetaka hata kama ni wa CBC.
Eh.
Na kwani kwa hakuna COVID ama ticha hawezi patwa?
Shule hata ni afadhali.
Unaniangushanga sana. Kwa nini sasa?
Sababu unafunga gate na kuandika gate, hakuna corona kuingia hii shule.
Thunder fire you there.
My son.
Salimia mabeshte wangu.
Mmoja simjui.
Mgani?
Eh, huyu.
Oh, huyu. Wacha wajitaje.
Anajulikana kama DJ Shiti aka Kolongolo Mnyanya, mkipenda Ripa Kutuma Pengo. Pengo kitukwa Idrisi Maro Sundwa laini ana bongo mumia jukwa sub chief Shikanda sub location mwana wa Victoria Songa. Kama kwa nalita chokora panto my on the beat fundi wa mitambo chwele mpaka kanduye mzima.
Have you lost your mind?
Yes, of course.
Next.
Oya oya. Unaweza nita Katelo ama unaweza nita kwako Mbogi ni Kimonyoski telafu zako ina area representing.
Hakuna kitu kama hiyo.
Next.
Bahati, bahati tena.
Huyu hurudia mara mbili. Eh, next.
Wazee. Eh? Wazee.
Good, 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 good. Next.
Omolo.
Kijana, unakaa wapi?
Nimetoka Bond.
Sasa umewajua wote?
Eh.
So wasee msijali, huyu ndiye babangu. Anakuwa na maswali mob hivyo.
Kama ningefika form 4, guy. Mimi hata sijui ningekuwa nani Kenya hii.
Hebu guess alisoma hadi wapi?
Alikuwa class 7.
Hiyo miwani yako haikusaidii.
Ah, hapana, hebu ambie ukweli dad.
Class 3.
I think we need to think our future.
Eh, lakini msimuone hivyo, ako na nyumba kubwa sana.
Iko Karen.
Yuko kweli?
Eh, kubwa kuliko ile yako. By ile yako inakuanga Haiya, na yako dad?
3 bedroom.
17 rooms.
If this is the high standard of reception, we give up. Tuna give up. Mwaka ya kesho we endelea kupokea, sisi tumeogopa.
Tulia dad, huyu itabidi nimemleta kwako siku moja aione. Si ndio? Ni siku gani unakuanga free uncle?
Mimi nikitoka kuchunga ng'ombe yangu Uganda, ngo uone naone Jumapili, Jumatatu.
So dad, ujue next week uko na wageni.
Ukule nini?
Kwani hakutakuwa na mtu wa kupika? Siku hizi unaishi peke yako?
Ni mimi kama mganga. Just alone.
Hey, basi tutakaa mda DJ Shiti, huyu anajua kupika vizuri sana. Unajua alisomea UN.
Mambo ya masomo tusilete kwa nyumba yangu, tuongee mambo ya anointing na pesa, utajiri nani mkubwa.